Wakapiga hatua, wakaokoka, walisema imetosha. Namalizia. Bartimayo, Bartimayo, huyu jamani wa ajabu. Bartimayo, Bartimayo ananifurahisha sana. Akaambiwa inuka, jipe moyo, anakuita. Wale waliokuwa maadui zake, Biblia inasema ukija kwa Bwana atakupatanisha na adui zako. Bartimayo akamwambia jipe moyo. Wale waliomsema vibaya, maana wameona anaenda kufanikiwa, wamejua huyu jamaa kama alikuwa na macho na anapata hela, akipewa macho itakuwaje? Si atakuwa tajiri hapa mjini? Wakaona huyu jamaa anaenda kukaa karibu na Yesu, akikaa karibu na Yesu itakuwaje? Si ataringa hapa mjini? Wakamtafuta, wakamtafuta. Jipe moyo Bwana, jipe moyo Bwana anakuita. Lakini ukifika huko pengine tukumbuke, maana hatujaitwa, sio wote wameitwa. Ndio maana kuna wengine wana shingo ngumu, hatukulazimishe na siku itavunjika. Hatukulazimishe kupokea Yesu, hatukulazimishe kumuitikia. Yeye anawajua walio wake tangu zamani. Mungu anataka kutenda kitu cha ajabu leo hapa. Kuna watu wataondoka wazima. Kuna watu wataondoka na taarifa nyingine hapa. Kuna watu wataondoka wakiwa wamechangamka. Wewe usipoitika mimi sijali. Kuna watu wataondoka wakiwa na tabasamu. Umekuja umenuna, unaondoka na tabasamu. Kuna wengine hawakuja na miguu. Ngoja nikueleze. Wengine hawakuja na miguu, walikuwa wanakaa kwenye hekalu. Walizoea kukaa nje ya kanisa. Yesu, wakati Petro na Yohana walipotoka kwenye maombi, wakamnyanyua yule jamaa, naye alikuwa mwombaji. Unaweza ukawa umekuwa mwombaji usiye na matokeo, umekuwa mwabudu usiye na matokeo, unaabudu lakini hamna matokeo, unaomba lakini hamna matokeo, unamuita Mungu lakini hamna matokeo. Ni kwa sababu hujamjua Yesu, ni kwa sababu hujamtaja Yesu, ni kwa sababu humjui Yesu. Popote alipo Yesu, popote alipo Yesu, lazima miujiza itendeke. Popote alipo Yesu, kina Bartimayo lazima okolewe. Popote alipo Yesu, magonjwa yanakimbia. Popote alipo Yesu, mapepo yanaondoka. Popote alipo Yesu, wachawi wanataharuki. Popote alipo Yesu, kuna vitu vinaondoka visivyokufaa, kuna mapando yanang'olewa, kwa sababu Yesu ni yote katika yote. Bartimayo alikuwa ameketi kando ya njia, ameketi kando ya njia wakati anaitwa alikuwa ameketi kando ya njia. Hapa napapenda Bwana, alikuwa ameketi kando ya njia. Kuna watu wanamtafuta Yesu wakati hawapo kwenye njia, na Yesu ndiyo njia. Umeketi kando ya njia, ukipita barabarani ukakuta wale wanaojiuza huwa wanakaa kando ya njia. Baa zilizojengwa hapa zimejengwa kando ya njia. Wanaovuta sigara wengi hawapiti kwenye lami pale, wapo kando ya njia. Lakini leo Yesu anamuita huyu jamaa, anamwambia Bartimayo, toka huko, njoo huko, njoo kwenye njia, toka huko, umekaa kwa muda mrefu kando ya njia, leo inatosha, lazima utoke kando ya njia. Wanakaa wachawi kando ya njia, wanakaa mapepo kando ya njia, wanakaa vipofu. Unataka kuona, njoo kwenye njia. Unataka usamehe, njoo kwenye njia. Unataka upone, njoo kwenye njia. Unataka ufunguliwe, njoo kwenye njia. Yeye ni njia ya kweli na uzima. Inafurahisha, ifurahishi, inafurahisha, ifurahishi. Yeye ni njia ya kweli na uzima. Bartimayo alipoambiwa njoo kwenye njia, akachangamka. Biblia inasema akatupa vazi, akatupa vazi. E Bwana, e Bwana, Bartimayo akatupa vazi, Bartimayo akatupa vazi. Wakati ule kule Yeriko, wale ombaomba walikuwa wanavalishwa mavazi maalum. Unavaa vazi ili watu wakutambue kwamba unaomba. Watu wasingeweza kumtambua Bartimayo kwa sababu hata kuona alikuwa haoni, lakini akivaa lile vazi, akikaa kando ya njia, Wanajua huyu ni maskini huyo, wanajua huyu hajiwezi, lakini Yesu alipomuita akatupa vazi. Inatakiwa utupe hilo vazi la ulevi. Yesu anapokuita, hilo vazi la uchawi, Yesu anapokuita lazima ulitupe hilo vazi lenye marangi ya kila aina. Ngoja nikwambie, vazi la watakatifu ni jeupe. Hilo unalovaa lina madoa ya ulevi, hilo unalovaa lina madoa ya uzinzi, hilo unalovaa sio sahihi, sio sahihi. Akatupa vazi, akaweka uchawi pembeni, akang'oa irizi, akatupa huko, akajua aliyeniita, aliyeniita, aliyeniita nisaidia vazi, aliyeniita nisaidia vazi, aliyeniita nisaidia irizi, aliyeniita nisaidia dawa, aliyeniita lazima anipe jambo la zamani. Akatupa vazi. Jioni ya leo Yesu anakuita. Mwanamke unanisikia popote ulipo, wewe unaona, Bartimayo hakuona. Pengine alikuwa hajui kwamba yale makutano yanaelekea huku au yanaelekea huku, lakini tu alipoitwa akasema mimi sijui ni huku au ni huku. Akatupa vazi, akatupa vazi. Alafu inaendelea na niambia, akaruka. Huyu ni kipofu, akaruka, akatoka kando ya njia, akaingia kwenye njia, akatoka kwenye ulevi, akaingia kwenye njia, akaacha uchawi, akaacha zinaa, akaacha masengenyo, akaacha unafiki, akaacha tabia mbaya. Hayo mambo ya siri hayo yatakuaibisha. Hayo mambo ya siri hayo yatakuaibisha. Ipo siku inakuja ina hukumu ya kutisha. Kwa sababu gani ni ya kutisha? Kwa sababu hakimu ni Mungu, haongwi huyu. Utamwonga nini na kati na wewe ni mali. Tunamalizia, unaweza kusimama.